Mbunge wa Momba David Silinde amesema pamoja na serikali kupunguza tozo 80 kwenye kilimo, tozo hizo hazina manufaa yoyote kwa wakulima wa chini, bali zina lengo la kuwaimarisha wakulima wa kati na wakubwa. Silinde ameyasema haya alipokuwa akichangia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa fedha 2017/18 bungeni mjini Dodoma.
Ukipitia tozo za sukari 16 zote kwenye kitabu zinamuhusu mnunuzi na wala si mkulima moja kwa moja. Tozo zinamsaidia mtu wa kati, sio mkulima wa kawaida wa chini. Tozo hazijadili kuhusu miundombinu ambayo wakulima wanahitaji. Wanahitaji soko la uhakika, wanahitaji miundombinu kwa maana ya umwagiliaji, wanahitaji mbolea. Hayo ndio mambo ambayo Wizara ya Kilimo ingekwenda kujadili. Ukija kwenye tozo ya tumbaku ni hivyo hivyo. Kati ya tozo 10 ni tozo 2 tu ndio zinahusu moja kwa moja wakulima wa kawaida. Ukienda kwenye tozo za kahawa, kati ya 17 ni tozo 2 peke yake ndizo zinazohusu wakulima moja kwa moja. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapojadili tozo tujadili kwa kuwasaidia wakulima wa chini, na ndiyo maana siku zote tumekuwa tukisema kwamba hapa serikali ingekuja ingejadili uhakika wa mbolea kwa wakulima wa kawaida, uhakika wa masoko kwa wakulima wetu, miundombinu ya umwagiliaji kwa mwaka mzima. Hayo ndiyo mambo ambayo tungesema sasa tunamnyanyua mkulima wa kawaida, tunampeleka juu. Wizara ya Kilimo ambayo ndio uti wa mgongo wa hili taifa, serikali kwenye bajeti zake wamepeleka 3% za miradi ya maendeleo ya kilimo, 3% ambao wako kule ndani. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba katika kila shilingi 100 serikali imepeleka shilingi 3 kwa ajili ya kumwezesha mkulima ambaye yupo kwenye bendera ya Chama cha Mapinduzi, mkulima mnyonge. Na Tanzania ukizungumzia mnyonge, tunamzungumzia mkulima, hatuzungumzii mtu yoyote. Mkulima ndio tunajadili, ndio mnyonge. Usalama wa taifa sio kuwa na mabunduki mengi. Usalama wa taifa ni kuwa na chakula. Ukiwa na mabunduki, ukiwa na mabomu, lakini mwisho wa siku watu wako wakiwa na njaa, hiyo vita huwezi kushinda. Ukisikia Marekani wanakuambia kwamba tuna uwezo wa kupigana vita 3 ama 4 kwa wakati mmoja ama mpaka vita 6, sio kwamba kwa sababu wana mabomu ama wana teknolojia, wana uhakika wa kuweza kufidi wanajeshi wao wakaendeleza na mapambano. Sasa sisi uhakika wenyewe wa chakula ndani ya hili taifa haupo.